E bwana, habari kubwa ambayo inatapakaa sana katika mitandao ya kijamii inamhusu mtu mzima Haji Sunday Manara. Huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga da Africans, ambako inavyosemekana kwamba ameweza kupigwa faini, lakini pia ameweza kupigwa nyundo ya miaka 2 kutokujihusisha na masuala mazima ya kuhusu mpira nje na ndani ya nchi. Sababu kubwa inavyosemekana kwamba kama wengi tunafahamu kwamba fainali ambayo iliweza kuchezwa ya FA kati ya Da Young Africans pamoja na Coastal Union uwanja wa kule jijini Arusha, ambako inavyosemekana kwamba mtu mzima mkuu wa mkoa wa jiji la Tanga aliweza kuwa kupiga mastori na kuweza kuongea na Wallace Karia, ambako wakati wanapiga mastori kuna namna ambavyo Karia aliweza kuongea masuala fulani hivi ambayo yaliweza kumuudhi Haji Sunday Manara, ambako Manara nako baada ya masuala hayo kuweza kuongea, Manara yeye aliweza kupaniki na kutia maneno machafu, lakini katika maneno hayo mengine yalikuwa ya kuweza kumtukana Wallace Karia. Huyu ni rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF. Hivyo habari ile ilikwenda kimya kimya kwa chini za kapeti mpaka kuweza kufika katika uongozi. Wallace Karia yeye aliweza kuona kama vile ni uzalilishaji wa Haji Sunday Manara kuweza kumzalilisha mpaka kuweza kufikia wakati kumuona kwamba yeye hafai. Hivyo Wallace Karia aliweza kupeleka malalamiko katika uongozi wa ngazi za juu zaidi mpaka kufikia wakati sasa hivi Haji Sunday Manara ameweza kupata hukumu ya kuweza kuhukumiwa miaka 2 kuto kujihusisha na masuala mazima ya mpira wa miguu nje na ndani ya nchi, nje na ndani ya Tanzania pia. Lakini pia kuhusiana na kuacha na kuweza kujihusisha na masuala ya mpira katika miaka 2, lakini pia wameweza kumpiga faini ya milioni 20 za Kitanzania kwa sababu kwa hicho ambacho ameweza kukifanya ilimpelekea kwamba pia aweze kupigwa na faini hiyo ambayo imeweza kutoka kama hukumu. Haji Sunday Manara yeye baada ya hukumu hii kuweza kutoka aliweza kuongea maneno mawili machache, lakini aliweza kuyaongea kiunyonge zaidi na kwa huzuni zaidi na kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu anaamini kwamba watu wengi walioko katika swala zima la soka hawampendi namna ambavyo ana brandi, namna ambavyo anaweza kujibrandi yeye mwenyewe, lakini pia kuweza kuibrandi taifa lake, lakini pia kuweza kuibrandi timu yake ambayo anaishabikia. Kwa hiyo amepokea hukumu hiyo ya kuweza kuhukumiwa miaka 2 na faini ya milioni 20 na kuwaomba mashabiki zake kwamba wasikate tamaa, atajaribu kufuatilia swala zima la kuweza kukata rufaa na kuweza kujua kwa undani zaidi sababu kubwa ya yeye kuweza kuhukumiwa, alafu kisha kama swala litakuwa jepesi la kuweza kuisha kirahisi, basi anaweza akakata rufaa na kuweza na swala hilo kuweza kuisha na kuweza kusikilizwa kisha kuisha. Lakini pia kama litakuwa ni swala gumu zaidi, itabidi atumikie hukumu hiyo. Hivyo Haji Sunday Manara ameweza kuyazungumza hayo katika mtandao wake wa kijamii, lakini pia aliweka katika Insta story yake na kusema kwamba na kuweka maneno fulani hivi ya kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu naomba utete nao wanaoteta na mimi, lakini pia Mwenyezi Mungu naomba unisaidie kwa hili janga ambalo limeweza kunikuta. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuposti katika mitandao yake ya kijamii. Mtu mzima Haji Sunday Manara mara tu baada ya kuweza kuingia katika klabu ya Young Africans na kuweza kuachwa na klabu ya Simba Sports Club, hivyo ameweza kuwa na mitihani kadha wa kadha ya hapa na pale yanayomhusisha kuweza kuikosea pia timu ya Simba Sports Club, lakini pia kuweza kuwakosea viongozi wa TFF. Wengi tunafahamu kwamba Wallace Karia ni rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF. Kwa hiyo yeye kama yeye anatakiwa apate nidhamu yake kwa watu kama vile Haji Sunday Manara wanaojihusisha na masuala mzima ya mipira. Kwa hiyo tunasubiria kuangalia nini ambacho kitakachotokea kwa mara nyingine tena kumhusu mtu mzima Haji Sunday Manara mara tu baada ya kuweza kuongea maneno hayo kwa uchungu zaidi. Na pia watu wengi wa karibu Haji Sunday Manara ambao wameweza kumpa pole kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Mmoja ya mtu ambaye ameweza kumpa pole alikuwa ni Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, naye pia ameonekana kuweza kumpa pole Haji Sunday Manara kwa kile kilichotokea, kwa sababu wengi tunafahamu mpira sio ugomvi, bali mpira ni burudani ya kuweza kuwaburudisha watu na kuweza kule fresh mind. Kwa hiyo Ahmed Ally, msemaji wa timu ya Simba Sports Club, yeye binafsi ameweza kumpa pole msemaji mwenzie wa klabu ya Young Africans kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini pia hawakuwa mbali wachezaji wa Young Africans pia nao wameonekana kushikamana na Haji Sunday Manara kwa hiki ambacho kimeweza kumkuta katika siku hizi chache ambazo zimeweza kupita. Swala hili bwana limekuwa ni swala kubwa sana kwa sababu mashabiki wengi wa Young Africans wanacholalamika wao, wanalalamika kwa kusema kwamba Wallace Karia ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Hivyo ni kwa sababu Young Africans imekuwa na mafanikio makubwa sana, hivyo ameamua kuweza kumchafulia Haji Sunday Manara kwa sababu tu ya mafanikio aliyopata Young Africans. Binafsi mimi sina cha kuweza kucomment juu ya hiko na kuweza kusema juu ya hiko. Wewe tu niweza kunishushia comment yako na kulike pia na kuweza kusubscribe kwa wingi hapo juu katika chaneli yako hii ya Ramso TV. Utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu na habari zetu news na habari zetu ambazo zinaweza kutufikia hivi punde kuhusu mtu mzima Haji Sunday Manara. Thank you.